Alikuwa ni mpenzi wako kwa kifupi.
Ya, alikuwa ni mtu wangu ya. Mimi nikawa nimeshtuka sana, unaona. Sasa nikashangaa sasa imekuwaje tena kaolewa? Hiyo mbali nijibu, ina maana wewe ndio kunipotezea muda wangu. Mimi nikashtuka la.
Yes, ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kumbuka kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 jiji 3. Kama unavyoona hapa nimefunga safari yangu kuja Tennessee. Leo kulikuwa kuna mechi kali sana ambayo ilichezeka ya timu ya hapa Tennessee ambayo inaitwa Mapinduzi FC pamoja na Umoja. So leo wamecheza mechi kali sana na mimi niko na mmoja kati ya watu ambao ni mashabiki wa timu ya Mapinduzi ya hapa Tennessee. So atakwenda kujitambulisha majina yake mwenyewe ili msije kusema oh, Kaka Jambazi nimepiga na kitu kizito. So ni aje?
Ah, fresh tu.
Mambo anasemaje?
Ah, namshukuru Mungu.
Harakati zinasemaje?
Ah, yote mambo yako fresh kabisa.
Mambo yako fresh? Yes, kwanza ningetaka kujua kuhusiana na mechi ya leo. Mechi ya leo ulionaje?
Ah, mechi ya leo kabisa ilikuwa fresh.
Yes, timu yenu nimeona imefunga goli ngapi?
Ilipiga 3-2.
3-2. Hivi ugumu wa mechi ulionaje kwa sababu ulikuwa pale uliona mechi kwa timu yenu, ugumu ulionaje kwenye timu yenu?
Ya kule kwa tukizungumzia mechi ya leo, yani kifupi kabisa itakuwa ngumu kwetu kwa sababu tulivyoanza, mechi ilitaka kutushindia kabisa.
Mapungufu gani ambayo umeyaona kwenye timu yako
Mapungufu yenyewe nimeona kwenye timu yangu ili katikati kwetu kulitazembea sana.
katikati kwenu?
Yeah, yani balitazembea bali katikati yetu ilitalala sana.
Itakulala.
Yeah.
Kwa lakini nimeona mmefunga, mmewini. Watu wanasema kwamba labda mmewini kwa bahati bahati. Ni kweli au ilikuwa tu mmewini?
Hapana, ila tukuini kwa bahati bahati kwa sababu tuli after tuseme second half gisi ilivyokuya kunani kweli tumebadilika sana kwa sababu kocha aliwaambia na wajibili aliwaambia kocha ndio wanaenda kufanya mkiwanza.
Badilika sana.
Mwenyewe unajua mwenyewe umeona jinsi mchezo ulivyokuwa kabisa.
Yes.
Hatukubahatisha pale, yani ilikuwa magoli, yani walipigwa magoli ya sumu kabisa.
So wanasema kwamba nyie huwa mnaroga sana bwana. Kwa kila mechi yenu mkicheza na mvua ikinyesha mnafunga. Hivi ni ukweli?
Ah, hatujui sasa mimi yani haya mambo ya kuroga mimi siyajui kabisa.
Wewe kama shabiki labda hujawahi kusikia fununu fununu kwamba timu yenu inaroga nini kwenu?
Na tuwezi tukaroga kwenye timu. Yani wote watakao kuja ni lazima tutanyoosha. Hakuna mambo ya kuroga hapa. Hapa Yesu mtaroga vya nini? Hapa tunatumikisha nguvu tu.
Bado nguvu. Kwa labda nini unaweza kuambia timu yenu ya Mapinduzi?
Kile nataka washauri timu yetu ya Mapinduzi wazidi sana ku focus na practice and then wakuwa wanaangalia nani ni kile naweza nikamwambia tu wakuwa wanatuliza sana mpira chini, maana mapungufu ni shaka sana kwenye timu yetu ya Mapinduzi.
Yes. Yes.
Mara nyingi sana wanapenda kupiga piga mpira wa juu sana, hawapigi pasi ila kutulia, watulie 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 wapiga na, lakini ndio ningewaambia tu hiyo ndio kitu tunapenda sisi mashabiki. Unaona? Wakuwa wanatupigia pasi mpira kwa wa kutulia chini, tuonesha watu kama tunajua mpira kabisa, kama ndio Mapinduzi kabisa.
Yes.
Yani wapige mpira wa kutulia chini kabisa.
Yes, na timu yenu ni timu ambayo ilijengua kwenye timu ya Kalembelembe FC. Baada ya kujiengua ulijisikiaje? Na wakati mlikuwa mpo pamoja nini? Sasa ulijisikiaje kuona nyie mmeamua kujiengua mkakuwa na timu yenu?
Ah, mimi nisikia tu fresh man. Maana sote ni Nashville, so hata bakijigawa maana kama mlembe kitatu tunakuwa tunashabikia kama kawaida, lakini kale kama mnafiki kale ile kubebana ni kawaida, lakini bakiwini upo tunafurahi kwa sababu sote ni Nashville.
Unafiki.
So lakini mimi sikuona kibaya chote kile kwa sababu alikuwa mingi man. So mimi hiki nini nimeona hapa ni fresh kwa sababu hivi siko timu mbili. Haya hapa mimi naona hapa ndo fresh maana maana tukicheza hivi ni hatari.
Upinzani.
Ni sawa sawa na Bilombe.
Au sio?
Yeah.
So okay, tuachane na hiyo mada. Kuna mada ambayo tungetaka tuiongelee kuhusiana na yale ambayo yalitrendi kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyojua kuna mambo yalitrendi sana mpaka sasa hivi yanazidi kutrendi na watu naona vijembe vijembe hata kila sehemu. Unaona kuna watu hata kwenye mainterview wanakuongelea kuhusiana na hilo swala. Hilo sakata la wewe na Teresa. Tungetaka kujua nini ambacho kiliendelea. Watu wanataka kujua kuhusiana na upande wako kwa sababu iliishia tu kwenye mitandao ya kijamii, so na tukupata nafasi ya kuja kuzungumzia hili swala na tumekutana hapa siku ya leo, nimeona isiwe tabu, ngoja nikuulizie kuhusiana na hilo swala. So kwanza wewe na Teresa mlikutana wapi?
Ah, mimi naye kabisa kukutana.
Yes.
Tulikutana social media tu huko.
Social media. Yeye anaishi wapi?
Teresa anaishi Illinois, Rockford.
Anaishi Illinois, Rockford.
Yeah, ndiko nalikuwa na ndo kwao ya.
Ndo kwao. So watu wanasema kwamba nyie bwana mlideti kwa muda mrefu sana kama miaka 3 sijui 4 hivi kama sijakosea. Kuna ukweli kiasi gani hapo?
Hamna.
Hamna.
Hamna kabisa, sijawahi kudate. Yaani sijawahi kuingia kwa na mwanamke kwenye mahusiano nikadate na miaka 4, sijui miaka 3, hamna.
Hujawahi kudate na mwanamke miaka 5, miaka 4.
Hamna.
Lakini ndio skendo ambazo zinazidi kuzagaa kwenye mitandao, wanasema kwamba umedate naye miaka 4 bwana, 3, kwa imekuwa mpaka yakatokea ya kutokea. Kwanza umesema kwamba sio kweli. Ila mlivyokutana kwenye mitandao ya kijamii, wewe ulienda kumuona mara ngapi labda kwa live nini?
Kukutana naye kabisa live.
Yes.
Ila sikumbuki maana nilikuwa naenda kwa mara nyingi tu.
Ulikwenda mara nyingi sana.
Yeah.
Kwa alikuwa ni mpenzi wako kwa kifupi?
Yeah, alikuwa ni mtu wangu yeye.
Ni mtu wako.
Yeah, alikuwa ni mtu wangu.
Kwa watu wangetaka kujua nini ambacho kilitokea, sababu mpaka ikafikia haya mambo mengi sana. Hebu tuhadisi kwa kifupi.
Issue sipendagi kuiongelea maana unajua bana. Bile ilitokeaga ni vitu vya ajabu ajabu, so sipendagi kuongelea hiyo issue sana kwa sababu tayari mtu mwenyewe ameshaolewa, so yeah.
Unajua watu wanataka kujua kidogo kuhusiana na hilo swala, kwa sababu unajua kwenye mitandao ya kijamii watu naona wanakuchokonoa sana. Wanasema labda hauna nguvu za kiume, wengine wanasema kwamba labda haupo vizuri kiafya nini, mpaka ikatokea hilo swala. Kwa wewe kwa upande wako unaweza kaiweka vipi? Hebu iweke kwanza clear kwa watu, bora watu wanataka kujua kuhusiana na hilo swala kidogo tu.
Unajua ya mambo bwana yana mengi.
Ndio.
Sasa mwingine mtu asema ndiye kunizungumza simu itakula jamaa akuwa super machine fresh, jamaa itakuwa ndio shida ni mimi hapo unabwaga nashindwa tu ya kuongea kwa sababu anayejua ukweli ni mie na yeye.
Yeah, na wewe.
Unaona? Sasa ukienda kuniambia simu sikuwa sukuma fresh, sikuwa nafanya nini? Si bora hata mtungesheka muda mrefu me. Unajua tumefika mbali, so tungesheka tu long time ago. So unaona, lakini mpaka tumefika kwa timu like hapa siguri, so mimi swagi napenda tu kuviongelea ndio.
So na tungetaka kujua hivi mmedumu kwa muda gani labda kwenye mahusiano wewe na yeye?
Mie naye tumedumu muda wa miaka 2 na mwezi mmoja.
Miaka 2 na mwezi mmoja mpaka likatokea la kutokea. So plani yako ilikuwa nini kwake labda? Kwa sababu kuna ile vijana, tunajua tena vijana sisi ni watu wa kupita pita, tutapita pita, tutapita pita. Kwa hiyo kwa plani yako ilikuwa ni aje?
Mi plan yangu ilikuwa ni muoe kwa mke wangu kabisa wa nyumba, yaani mke wangu kabisa wa maisha yangu kabisa yote kabisa. Yeah.
Kabisa ulikuwa unampenda?
Yaani nilikuwa nampenda tu sana.
Mpaka sasa hivi unampenda?
Hapana.
Hapana.
Eh.
Au unatuficha kwa sababu ni mke wa mtu sasa hivi eh?
Hamna, unajua hata bado kuambiaga ukitokea la kutokea lazima usahau.
Labda usahau.
Yeah, lazima, yani lazima tu usahau kabisa.
Tumesikia kwenye lile sakata bwana, ulilazwa kama miezi 4 hivi. Kama miezi 4 hivi ndugu yetu ulikuwa uonekani na ulikuwa umelazwa hospitalini. Kweli kuna ukweli kiasi hicho?
Hamna.
Hamna.
Yeah.
Alikutokea swala la wewe kulazwa?
Hamna. Hapo unajua mambo mengine sasa nitaanza tu mapenzi na mimi tu ni lazima. Ndio sakata langu kweli lilikuwa kubwa sana yani labda hata mwingine angetokea hata kujiua, angetokea kufanya kitu kibaya, lakini mimi bwana nilichukulia tu fresh, niliumia ndio kitu kama cha miezi 2 niseme tu hivyo, lakini mwisho wa siku nikachukulia poa.
Lakini swala la kulazwa ukulazwa.
Hapana.
Na nini ambacho kilitokea, nini ambayo ilikuwa chanzo ya wewe na yeye kugombana? Kwa sababu hiyo ni story ambayo ilitrend sana hapa Marekani, katika mastori ambayo mmewahi kuyaona hapa guys, ni story ambayo ilikuwa ni kubwa sana na mpaka sasa hivi bado inamtafuna jamaa, kwa sababu vijana bado wanaendelea kumchokonoa na mfano mwingi sana wanaochukulia kwake, mfano ulio hai. Kwa labda tukitaka kujua kwanza chanzo ni nini labda.
Yani kusema kweli kabisa, yani mimi sijui chanzo nini.
Unajua chanzo ni nini?
Yeah, kwa sababu kuniambiaga kisha mpaka mimi naye tuachane.
Au ulikuwa unamvuruga vuruga nini eh?
Amna, mimi unajua mahusiano yana mengi bro. Unajua kama ni changamoto tulipita sie wote, kama ni kuna kila mtu alipita hiyo, lakini sasa hii mambo mpaka yatokee, yani mimi mwenyewe sielewagi.
Mpaka uelewage.
Yeah, yani mpaka nilimuulizaga, nikauliza mpaka mwisho wa siku nikaanza kutokea, nikaanza mwanangu akaanza kuni block sijui na nini na nini. And then nikapotezea tu kawaida, nikasema it's okay, no problem, kwa sababu sije kaonekana like niko na kuna, lakini nilikuwa napenda nijue chanzo ni kipi, kwa sababu nikikumbuka bene tulikuwa huko before that, before yote vyatokea.
Yes.
Ya Bena alikuwa ananiambia na Bena alikuwa kutokea vilikuwa vitu vya kunishangaza.
Yaani vitu tofauti sana.
Yeah.
Alikuahidi mambo mengi nini?
No, yani before hizo wiki, yani before hiyo, yani hiyo sakata, before hiyo sakata yatokea.
Haijatokea, yani kuna zile wiki chache.
Yani kuna vitu ambaye kuna maneno fulani aliwahi kuyaongea na vitu sasa bene vilikuwa kutokea ndio vilishangazaga. Yeah.
Kwa alikuwa anakuahidi mambo mengine na yaliyokuja kutokea ni surprise, vitu vingine kabisa.
Yani unakuta mtu anakuambia like nakumbuka siku moja alikuwa kuniambia kama tulikuwa tunaviana nini sikumbuki, ila kai kutamka neno moja like bakikuuliza nini mwambie Teresa alikuwa tayari kuolewa au Teresa alikuwa tayari kuzala. Sasa mimi ile sakata nikakia hapo sasa kipindi ambacho alikuja kuolewa jamaa langu mimi nikawa nimeshtuka sana, unaona.
Nikashangaa sasa imekuwaje tena kaolewa?
Yes.
Na wakati yeye ameniambia wakikuuliza kitu fulani waambie hivi na hivi. Sasa imekuwaje hii kitu hii? Maana sielewi. Ndio maana nilikuwa nachanganyikiwa sana, no?
Ulikuwa changanyikiwa kwa walikuwa wanakuchanganya changanya sana.
Yaani hapo ndio maana mimi nisidi kuchanganyikiwa, nikasema sasa hii ndio vipi?
Na hizo taarifa ulizipata wapi kwanza za kwanza kwanza, yani ile taarifa kwa bora kuja kuambia bwana, bwana yule demu wako ambaye, kwa sababu ni demu ambaye watu wote walikuwa wanajua kwamba wewe ndio unatoka naye, umeona? Na ile ambalo limetokea kwamba akaolewa ilikuwa kama surprise kwa watu wengi, kwa sababu niliona reaction nyingi sana kwa wenye mitandao ya kijamii na kwa watu wengi kweli kweli, wali reaction walikuwa na mziaki, wengine wanamsifia, wengine hivyo walikuwa wapo upande upande, wengine walikuwa waelewi. Kwa mara ya kwanza kusikia kwamba yule mpenzi wako kwa sasa hivi ni mke wa mtu, ilikuwaje, kwaje, ulikuwa uko wapi?
Kusema ukweli kwanza hiyo sakata nilikuta kipindi, yani ilikuwa tuseme tu ilikuwa kipindi kibaya, right?
Yes.
Kwa sababu tuseme kisi tulivyoachana, kisi alivyoniambia aseme biishe, ilikuwa kipindi cha mkutano kama mkutano mwezi wa 5 ule tarehe 20 kama 27 kama 24 siku 20 24 25.
Yes. Ndio.
Alafu ile wiki ya kufuatia tuende kumaliza mwezi, ile wiki ile ya ilikuwa kama siku ya kwanza, ile siku ya kama ilikuwa nini ile kwa njia fulani hivi kama Memorial, I think ilikuwa Memorial Day.
Yes.
Ile Monday, sasa ile Monday bado tunakwenda kazi sana, nilikuwa nimemtafuta sikumpata. Kwa sababu vitu tulikuwa tumeshana, ile nilikuwa penda niongee naye, kuna vitu pale nilikuwa penda nimuulize.
Hukumpataga. Muulizie.
Yeah. Sasa hiyo Monday kumbe ndio Monday ndio nimesikia, kumbe hiyo ndio siku aliendaga mimi sikuwa najua.
Yes.
Sasa nilivyoenda nilivyomwandikiaga, afu alikia kunijibu siku ya pili mida masaa 5 hivi. Akawa amenijibu. Sasa mimi nikamuuliza vipi? Kwani uko wapi? Mbona? Akasema sina simu yangu hapa, niko kwa mjomba wangu. Kwa mjomba wako? Mbona hii mida saa 5? Sasa akawa ameniambia sema like niko kwa mjomba wangu, uko mjomba wako
Kwa mjomba.
Mbona mida, mbona hii mida saa 5 uko unafanya nini kwa mjomba wako? Niko tu huko. Simu yako imeacha wapi? Nimeacha simu nyumbani. Kama toka leo nikaanza kuacha simu nyumbani. Nikawa namuuliza tu vitu kama hivyo. Nikaona kama pendi kuniambia, mimi nikawa nimepoteza hiyo mada.
Upotezea nini? Yes.
Ya sasa ilipofika tomorrow asubuhi yake sasa ile yani tuseme sasa ilikuwa siku ya tatu.
Yeah. Baada ya Memorial Day. Siku ya tatu yake, okay.
Ya kwa sababu ilikuwa siku ya pili sasa.
Yes, siku ya pili, okay.
Siku ya tatu sasa nikawa nimempigia simu. Nikaanza tunaanza kwa kutext, nikaanza kwa namuuliza pale nini kuna nini, mbona kama kuna kitu kiniko unanificha, kwani kunaendelea nini?
Yes.
Okay, na upendi kuniambia. Nikamwambia ndio umeshaniambia visha, lakini kuna kitu kinapenda nijue kwa sababu kunaonekana kama kuna kitu kinanificha. Alafu mwanangu akawa yeye akawa ameniambia sema like hakuna nini, hakuna chochote nimekuficha. Sasa mimi nikawa nimekala hivyo. Alafu kuna mtu nilimpigia kule kwao. Nikawa nimemuuliza kwani kunaendelea nini huko? Hao ndio walinipataga sasa habari, wakaniambia kila kitu nini na nini, nasema sijui hivi na hivi, mke wako yuko mimba, sijui ameolewa, nini na nini. Mimi nilikuwa kama nadanganya tu.
Yes, ukaona kama skendo, skendo.
Uongo tu wote huo.
Sorry.
Nikasema japokuwa la kitu umesha nani, lakini hiyo ni mambo yenu tu, mimi nikachukulia poa.
Yes.
Unaona? Sasa nikaona kama mbona kama serious hivi. Alafu kama siwezi nikasema mwenda mtu wake, kwa nini ndugu na ndugu kama ni mtu wake, niseme ndugu yake fulani ndio aliniambia sasa.
Yes.
Ndio nikawa nimeamini.
Ukaona kwamba ukaanza kuamini yeye.
Ndio nikaamini sasa, afu nikaenda kumuuliza rafiki yake. Maana hivi hii ndio maana ndio chanzo ya mimi kuachana fulani. Rafiki yake mwenyewe akashtuka, alikuwa ajui. Asa rafiki ndio alivyoenda kumwambia, ndio na yeye akaja sasa akanipigia mimi si.
Akwambia.
Aseme unaenda kumwambia fulani nini? Nikamwambia sijui. Kuna nini kwani usimwambia kama hivi na hivi? Nikamwambia ndio nilimwambia, nilikuwa namuuliza tu kama ndio chanzo mimi na wewe kuachana. Kama naambia ndio kweli niko. Alafu the way Gisa alikuwa anaongea, afu ndio vitu vilinishangaza. Yaani alikuwa anajali. Sasa nikawa najiuliza maswali. Mbona Gisa alikuwa anaongea? Mbona kama ajali hivi?
Na anachukulia easy sana.
Yaani kwa kile kwa yeye alichukulia kawaida sana.
Chukulia kawaida kabisa.
Sasa nikawa najiuliza hivi vipi? Mbona Yesu sielewi hivi? Unaona mwanangu. Sasa nikawa nashindwa kuelewa pale.
Ndio.
Nikawa kama nikamwambia sasa ina maana tu uliamua tu kunipotezea muda wangu chote kipindi. Afu jibu ambalo nijibu ina maana wewe ndio kunipotezea muda wangu. Mimi nikashtuka la.
Majibu haya.
Sasa mimi nikupotezea muda. Sasa hiyo kitu inanishangazaga sana, inanisumbuaga sana kwa sababu ya nini? Unaniambia nimekupotezea muda wako kivipi sasa? Na wakati nilikuwa nikikwambia sema tufanye hiki, unaniambia no mimi mno kwa sijui na nini, siko tayari na nini. Sasa imekuwa ita mimi nipotezea muda. Ndio maana tunapendaga nijue kama ndio mimi nilikuwa na tatizo poa, hakuna shida. Lakini kama ndio mwenye alikuwa na kama yeye ndio mwenye nani barida.
Barida.
Lakini kama ni mie ndio maana nilikuwa namuuliza niambie shida yangu ilikuwa wapi?
Yes, kosa unataka ujue kosa nini?
Unaona? Ndio kwa sababu kama kila kitu nilikuwa nani like as a prof nilikuwa yani whatever. Muda wangu wote nilikuwa ni maana kama jinsi mtu anapaswa kuona girlfriend wake, unaona?
Yes.
Akisa mwisho wa siku ilikuja kutokea ndio binishangazaga. So ndio maana nilikuwa napenda nimwambie aniambie pale ambapo mimi nilikuwa nimefeli palikuwa wapi, ili nikienda kuingia kwingine mahusiano bora nisije nikaenda kufeli again.
Yeah, yes, sije ukafeli, yes again.
Unaona? Unajua ukishamwambia mtu ni vizuri akalona ile mistake yake asije kaenda kufanya nyingine mistake kuna tena kwa mimi.
Kwa mtu mwingine, yes.
Unaona? Lakini mwisho wa siku hakuniambiaga mpaka leo bro.
Sasa hivi wewe unauga naongea naye labda mpaka sasa hivi labda kumjulia hali baada ya kuolewa au vipi?
Hapana, siwagi naongea naye kabisa.
Ya, hivi wewe na yeye mmechukiana, mmefikia kublokiana au imekuwaje, mpo tu kawaida?
Hamna, hatukuchukiana vile kwa sababu siwezi nikamchukia mtu kwa sababu ameolewa. Sijui kama na yeye kabisa anaonekana ananichukia. Lakini kuniblock aliniblock ila mimi sikumblockea.
Hujamblock.
Yeah.
Hivi unaongea natamani labda kukutana naye nini, na ukikutana naye utamwambia neno gani?
Hamna tu hata kama lakini nikikutana naye hata siwezi nitamani kukutana naye. So siwezi nikatamani kwanza kukutana kwa sababu tayari ameshakuwa mke wa mtu, so siwezi nikatamani kukutana naye.
Ya, labda kukutana tu kwa bahati mbaya nini.
Ya kwa bahati mbaya tu mimi nitamsalimia, nitampatia tu hongera.
Hongera.
Ila sitamkumbusha vitu tulikuwa tunapitia zamani mimi naye.
Hivi umesha give up kwake?
Mapema sana.
Au sio?
Mapema kabisa.
Na mpaka sasa hivi upo kwenye mahusiano?
Tuko kwenye nani huko? Unajua kama kuna watu huko kwa ni nje niporomoka hapa niko ni ya siwezi nikasema sema nipo single au sipo single, like yes, niko kwenye mahusiano.
Watu wanataka kujua jamani, baada ya wewe kutokea huko kwenye hilo swala.
Ya nipo kwenye mahusiano kabisa.
Kwa sababu kuna watu mimi kuna watu wana nani bwana, naona kwenye mitandao ya kijamii watu wanakuchokonoa chokonoa sana. Wanasema labda wewe nani uko fresh. Upo fresh. Unaweza ukatuambia nini kuhusiana na hilo swala?
Jamaa unajua hilo issue lazima like siko fresh. Mimi nishaisikia sana. Maisha nieremea sana, maisha sema sana, lakini nikiambia niko fresh na mimi namwambiaga mwanamke, uweze ukamwambia mwanaume asema yuko fresh. Ukipenda ujue kama iko fresh, nenda ufanye, nenda mjaribu.
Yeah.
Mkajaribu soka kama ikoje ndio mtaelewana.
Au sio?
Ya unajua mkicheza mpira ndio mtaelewana, sema huyu mchezaji kweli yuko fresh.
Au sio? Na ningetaka kujua sasa kuhusiana na kwa sababu vijana wengi hapa USA wanalalamikia kuhusiana na mahari. Walio wengi walisema kwamba labda ulishindwa kumuoa mapema kwa kipindi kile kwa sababu ya kukimbia kimbia hizi gharama za mahari nini. Ulikuwa bado unajitafuta tafuta. Au kuna ukweli kiasi gani hapo?
Unajua naweza kuambia tu kitu kimoja. Kusema kweli kwanza mimi nilikuwa msubiria ya unajua bado alikuwa bado mwanafunzi, so nilikuwa msubiria amalize masomo. Na hapo tena ilikuwa inabidi tena aende college akasome. Unaona, yani mimi nilikuwa nasubiria tu kwa vitu vingi.
Yes.
So aseme like nilikuwa nataka kuporopoka tu kwenda kufanya kitu, lakini kabisa mimi mpango wangu mwenyewe anaujua. Mimi kabisa nilikuwa napanga like 24 25 ni moa.
Kabisa.
Yes, ndio kitu nilikuwa nimepanga kabisa.
Ko
24, yani 24 au 25 ni oe kabisa. Ndio kitu nilikuwa nimepanga.
sasa kuhusiana na mpango huu kwa kipindi hiki sasa unapangilia kuendelea kufikiria kuoa au ndio hivyo kwanza bado unasikilizia sikilizia?
Hamna, mimi yani mimi kabisa hiyo miaka ni hiyo, yani hiyo miaka hapo mbele lazima kabisa nitakuwa nimesha.
Utachukua jiko. Sasa ningetaka kujua kuhusiana na mahusiano yako mapya haya, kupitia hili tukio ambalo limekutokea, na kwa watu wengine wanaweza kujifunza kupitia kwako kwa hili swala ambalo limetokea. Unaweza ukawaambia nini labda?
Cha kwanza naweza kwanza nikawashauri watu. Bro, tukio kama lile likikutokea, usimchukie mwanamke.
Yes.
Usimwaibishe, usimuongelee vibaya, yani usimfanyie chochote kile kibaya.
Yes. Yes.
Mwache aende zake na wewe pambana na maisha yako. Wanawake wako wengi sana. Hata mwanamke, hata wewe mwenyewe baki, ile tukio kama lile kikukuta, usimfanyie mwanamke kitu kibaya. Mwache aende, pambana na wanaume wako wengi, utapata mwingine utakayeishi naye tu. Mwenye atakaye kupenda so.
Hivi kwenye haya mahusiano yako mapya upo na furaha au ndo hivyo tena umeingia tu kwa sababu ya kutuliza maumivu?
Barida. Kwanza mimi ni mtu ambaye anakuwa na furaha muda wote. Alafu mtu anapenda sana kucheka sana muda wote. So huwezi ukajua like hata nilikuwa na huzuni huwezi ukanielewa.
Ndio.
So kwa sasa mimi niko na furaha na nipo fresh kabisa. Kwanza sina tena hata stress. Aseme niko mimi unajua huko social media bro, ni sehemu fulani ambayo tumeweka sehemu ya fun.
Yes. Yes.
So hata kama kinaona nimepost nyimbo za nini, nimevaa nini huko, nimemiss nini bro, yote just was fun. Najua kwa najua whatever kiana wagana fanya, watu wanagana chukulia jamaa bado akingalikia na anaumia. Kumbe hata mimi huko amjui nini, niko zangu vitu fresh, niko fresh kwa pamoja na maisha yangu, so na enjoy. Niko raha kwenye mahusiano yangu na niko na furaha tu kwenye mahusiano yangu ya sasa. So ndio mwanamke nilikuwa natarajia labda sasa nikaoa.
Unaweza ukaoa. Ko
Ila siwezi nikawaonesha naye kwa sababu vijana nyinyi msije kanikuta lingine tena, kaja tena mkanina.
Kwa hiyo likikukuta una wasiwasi bado, una wasiwasi labda inaweza ikakutokea tena tukio kama hilo au vipi?
Hamna, nasema kwa sababu ya nini? Unajua kuweka tena mahusiano pa public right now siwezi tena nikaweka. Unajua kiliko nipoza nini? Kwa sababu nilikuwa naweka public. So gisi ilivyokuwa public na ile tukio kutokea ndio kila mtu akaanza kuwa na post kuna huku kuna huku, lakini hivi nikikuwa zangu hata kama ilikuta na kunikuta kuna mtu atajua. So unaona.
Yes.
Yeah.
Vipi kuhusiana na ile situation kwanza ya watu wote kukuposti, yani kukutafuta, kuku-DM sana kwa wingi? Vipi ulichukuliaje ile situation kitu kama hicho? Kwa sababu ilitrendi sana ujue. Yaani ilitikisa sana USA hapa.
Cha kwanza nilichukulia poa. Ile kitu kingine nikasema ila washukuriwa wameniongezea ma followers yani. Maana wameniongezea ma followers.
Waliongeza followers.
Maana na waliongezea watu kwenye WhatsApp kabisa. So mimi nawashukuru tu. Sikuchukulia poa. Yes, sikuchukulia nani? Ile issue serious sana. Yani nilichukulia tu poa, fresh, yani sikuwa hata na mind. Na pengine tulikuwa hata unitukane mimi kwangu nachukulia tu fresh, hata uniseme mimi nilikuwa nachukulia tu fresh na tulikuwa tunaongea tu fresh na tani kama kawaida tu. Waga si mind kuna mambo ya kwa sababu mimi sio mtu sana wa kusiasirika, kuna mambo ya kipumbavu. Kwa sababu mimi mwenyewe kwanza napenda sana kutukanana, kucheka sana, nini kutania sana.
Yes.
So whatever ukinitania nini na nini, kwa sababu mimi najua one day tutafanya, ndio maana mimi sio na mind kuna vitu ya vile.
Ndio mambo yako. Yes. Yes, ulisema kwamba umekuongezea followers, kuongera sana mzee wangu. Vipi kuhusiana na timu yenu ya Mapinduzi, unaweza ukawaambia nini labda watu ambao wanaifuatilia kwa muda huu, unaweza ukawaambia nini labda maneno ya kuwapa tumaini?
Chini kwanza nikawaambia watu wanaofuatilia Mapinduzi sasa hivi. Mapinduzi sasa hivi sio timu ya kidogo kidogo kabisa. Afu sio timu ya mchezo, ni brand kubwa kwa sasa. And timu kubwa kwa zile timu kubwa zenye mko mnahesabu hiyo sema Mapinduzi nayo tumeshaiweka hemo kwa sasa.
Ndio.
So wale wote wenyewe wanaojiita sema hiyo ni timu kubwa, wakumbuka kuko Mapinduzi hapa. Mpinzani wao yuko hapa Tennessee.
Ndio.
So acheni maneno mengi ya kusema, ukipenda sema like mkijua sema nyinyi ni timu kubwa, njooni mcheze na Mapinduzi tuwanyooshe.
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa pale tukutane pale tuwanyoosha. Pale tukicheza pale home huwa tufeli. Huwa tunanyoosha kabisa.
Kabisa kabisa.
Yaani siku hizi hatuna mchezo. Tumeshajua wapi, yaani tumeshaelewa kila kitu. So right now wote wao wanaponga member FC Leopard, especially nyie wengine tunawahitaji sana nyie.
Leopard.
Yenyu hii ya Kentucky na ile nyingine ya KC. Kuko wale wengine Tanganyika wale wa New York. Yaani timu zote wanaoita timu kubwa tunawahitaji kabisa, tuwanyooshe vizuri.
Yes. Au sio?
Hata la Chester nyingine hapa na Ndobo, not wote tunawahitaji tuwanyooshe vizuri kabisa. Mwakani tutakutana tu.
Yes, neno moja labda la kuwaaga mashabiki wa Kaka Jambazi na watu ambao wanakuangalia mpaka sasa hivi.
Cheni nipenda kwanza kuambia cha kwanza. Bro, acheni kuongea mambo ya mambo mengi mengi. So unajua bini bitokeaga bishapita.
Yes.
So cheni naweza kuambia tu muachane navyo. Mwache mtoto wa mtu, mtoto wa watu. Hii watu itozi.
Ngoja nianzie. Yeah.
Yeah, uanzie hapo nchi watu.
Yes, neno moja labda ambalo unaweza kuwaambia mashabiki wa Kaka Jambazi TV na watu ambao wanakuangalia mpaka sasa hivi.
Cheni naweza kuambia kwanza watu wote ndio wanaangalia. So cheni naweza kuambia tu kitu cha kwanza.
Yes.
Waache kuongelea vile vishapita. Vile vimeshapita. So unajua yule ameshakuwa mke wa mtu. So unapaswa mheshimu.
Yes.
Acheni kumwongelea mtoto wa watu vibaya. Kama mimi simuongelea vibaya, ninyi wengine mpaswa kumuongelea vibaya. Ingelikuwa sema like mimi nilikuwa namuongelea vibaya na nyinyi nao mngemwongelea vibaya pia. So mwache kumuongelea mtoto wa watu vibaya, mwache na vimeshapita. Na kile ningependa kuwashauri, mko mnafuatilia sana TV ya Kaka Jambazi hapo mwanangu.
Asante sana.
The Golden Voice kama jinsi anavyojiita. Na kweli The Golden Voice. So mko mnafuatilia TV sana. Msikose ku nani subscribe, ku like na kushare. Yeah, hapa ndo tupo kabisa. Na nitamalizia na kitu kingine cha mwisho. Mtangazaji wa Kaka Jambazi TV, kula chuma hicho.
Au sio?
Yeah, imeenda kabisa.
Oh my God. Huyu hapa ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi on air. Mtangazaji mwenye degree yenye 3 jijiji 3 kutokea Bowling Green, Kentucky. Sina la ziada. Chao chao.